Na kabla hatujaanza, naomba tupige magoti tuweze kuomba na kisha tuendelee. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda, tuko miguuni pako tena, tunaomba utufundishe. Tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako katika kuwaza, kunena na kutenda kwetu. Wako watu ambao pia wamekusanyika leo kama siku ya Sabato kwa ajili ya kukuabudu. Kokote kule walipokusanyika watumishi wako, tunaomba Baba ukazidi kuwa pamoja nao. Roho wako Mtakatifu awafundishe na wajumbe wako wakazidi kuwa pamoja nao kama vile itakavyokuwa na kwetu pia. Baba, tunapoenda kujifunza neno lako, tunaomba utufundishe sasa miguuni pako kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu tumeomba. Amina. Ndugu zangu mnaoitwa watengenezaji, ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwa katika ibada yake leo, kwa sababu Mungu anakusudia uweze kufanya mambo fulani ambayo hayajaisha. Na maana kama angekuwa yameisha, Mungu angeruhusu tulale. Lakini kwa sababu Mungu hajaruhusu tulale, Mungu anataka tujifunze. Kwa wapendwa, nyakati hizi ni nyakati ngumu na ni nyakati ambazo tunapaswa kujifunza sana neno la Mungu kuliko nyakati zote ambazo zimewahi kupita. Na nimshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu mpya, mwaka 2024. Ni mwaka ambao kiukweli mimi binafsi nimetokea kuupenda sana, kwa sababu ndivyo ninaoona unabii unazidi kutimia, na ninao wajibu wa kusema kwamba tumekaribia nyumbani. Mnasemaje nyewe kusikia habari kama hiyo?
Amina.
Wengine hawajataka kukaribia nyumbani. Ndugu zangu wapendwa, nyakati hizi ni ngumu na zinatuonyesha ya kwamba tumekaribia nyumbani. Na kwa sababu tumeshaomba, naomba nikupe kichwa cha somo ambacho tunasema tafuta kupigwa muhuri. Tafuta kupigwa muhuri. Ni somo ambalo linahitaji tafakari makini, kwa sababu kuna wakati huenda tusielewe muhuri wa Mungu ni nini na kwa nini muhuri wa Mungu. Tutaangalia kwa nini tutafute kupigwa muhuri. Kwa sababu ukikosa muhuri wa Mungu, kinyume chake umepata alama ya mnyama. Kwa hapa kuna uchaguzi mmoja mzuri sana na ni wa muhimu, na ni uchaguzi ambao kila mmoja utaamua hatima ya maisha yetu. Wapendwa, kupigwa muhuri. Naomba uchukue Biblia yako uende nami katika kitabu cha Yohana 6 fungu la 27. Yohana 6 fungu la 27. Yohana 6 fungu la 27. Msomaji, tunaweza tukaanzia hapo.
6:27, kitabu chake ni cha Yohana.
Naam.
Neno la Bwana linasema Linasema hivi: msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Soma. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele,
isipokuwa tendeeni kazi chakula ambacho kinadumu hata milele,
ambacho mwana wa Adamu atawapa,
ambacho hicho chakula ati unapewa na nani?
Na mwana wa Adamu.
Ikiwa chakula hicho haupewi na mama mpishi, wala haupewi na yaya, wala wanaouza mahotelini, hapana. Ni chakula ambacho unapewa na mwana wa Adamu. Msomaji,
kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba.
Kwa sababu huyo mwana wa Mungu alitiwa muhuri na nani?
Na Baba.
Na Baba. Wapendwa, kuna muhuri ambao Baba alimtia mwanaye. Wapendwa, kuna muhuri ambao Mungu aliwahi kumtia mwana wake Yesu Kristo. Na Baba alipomtia muhuri mwana, mwana naye akafanya nini? Twende Petro wa kwanza sura ya 2. Mwana wa Mungu ameshatiwa muhuri na alitiwa na Baba. Sasa Petro wa kwanza sura ya 2 aya 21, msomaji.
2, kitabu ni cha Petro wa kwanza aya ya 22.
21.
21, neno la Bwana linasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Soma mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ndiyo tulichoitiwa. Somo lilitoka hapa lilikuwa linazungumzia habari ya kuitwa na kwenda kufanya kazi ya Mungu. Anasema sasa hivi tumeitiwa nini?
maana Kristo naye
Kwa sababu Yesu Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yetu.
akawaachia kielelezo,
Na huyo Yesu aliyepigwa muhuri na Mungu akatuachia nini?
kielelezo,
Maana yake na sisi tupigwe nini?
muhuri,
Kwa nini? Endelea.
mfuate nyayo zake,
Kwa sababu anataka tufuate nini?
nyayo zake
Tukifuata nyayo za Yesu. Yesu alitiwa muhuri na nani?
na Baba yake.
Pendwa, tumeitiwa kutiwa muhuri. Maliza 22 msomaji.
22.
Ndio.
22, neno la Bwana linasema,
Ehe.
yeye hakutenda dhambi,
Yeye kwa nini alitiwa muhuri? Ni kwa sababu hakutenda dhambi,
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
wala hila haikuonekana kinywani mwa nani?
Mwa Kristo.
Mwa Yesu. Kwa hiyo Yesu hakutenda dhambi, Yesu haikuonekana hila ndani yake, na ndiyo maana alitiwa nini?
Muhuri.
Muhuri. Na akatuachia kielelezo tufuate nyayo zake. Kwa lugha nyingine, ikiwa Baba alimpiga muhuri mwana, ametuachia kielelezo na sisi tupigwe muhuri, wapendwa. Na kama tukikosa muhuri, tutapigwa alama ya mnyama, wala hakika hatutaokolewa. Wala hakika hatutaokolewa kabisa, wapendwa. Tumewekewa kielelezo cha kupigwa muhuri. Na hebu naomba msomaji, twende kitabu cha Ufunuo pia.
Naam.
Hakutenda dhambi, hila haikuonekana kinywani mwake. Ufunuo 7:1, twende. Tutasoma mpaka nne.
Kitabu cha Ufunuo 7:1, neno la Bwana linasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
Twende hapo msomaji wangu. Naam. Baada ya hayo akaona four angels wamesimama katika nini? Pembe nne za nchi.
pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi.
Ehe. Unajua malaika walikuwa wanafanya kazi na wanafanya kazi ya kuzuia pepo zisivume. Pepo zisivume juu ya nchi. Naomba kidogo wapendwa tupate tafakari hii. Pepo kuvuma ni kufanya nini? Ili pepo zisivume, maana yake upepo ni nini kwanza? Upepo kibiblia na kiunabii ni vita. Kwa hiyo malaika wamesimama kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, wakishikilia pepo ili vita zisifanye nini?
Isitokee.
Zisitokee. Na ndiyo kazi ya malaika. Tuna hii ahueni ambayo tulikuwa nayo 2023 ni kwa sababu ya pepo ambazo zilikuwa zimeshikiliwa na nani? Na malaika, zisiachiwe, maana zikiachiwa kuna vita duniani inaenda kutokea. Tuendelee msomaji.
Anaendelea anasema, upepo usivume juu ya nchi,
Ndio. Upepo usivume juu ya nchi kama nchi,
wala juu ya bahari,
wala juu ya watu wengi, bahari ni watu wengi.
naam, wala juu ya mti wowote.
Ehe. Na wala juu ya mti wowote. Unajua Biblia inaposema mti inamaanisha watu vile vile kuna wakati.
Maana Yesu alipokuwa akiteswa alisema, ikiwa mmemtendea mti mbichi namna hii, Yesu anajifananisha na mti. Je, itakuwaje kwa mti mkavu? Pepo zikiwa zimeshikiliwa. Twende aya ya pili.
Aya ya pili, neno la Bwana linasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua,
Naam, msomaji. Akaona malaika mwingine akitoka mawio ya wapi? Ya jua,
mwenye muhuri ya Mungu aliye hai.
akiwa ameshikilia hivi. Kwenye mawio ya jua, wapendwa, ni wapi?
Kule jua linapochomoza.
Mawio ni sehemu linakochomoza jua, mashariki na magharibi wanaitwa maweo. Machweo, machweo, machweo. Yes. Machweo ni pale ambapo jua linaenda kufanya nini?
Kuzama.
Linazama. Asante. Biblia inasema nikaona malaika akitokea mashariki. Mashariki ni huko jua linakochomozea. Lakini huyo malaika, na unajua malaika ni nini? Ni mjumbe, wapendwa. Akaona mjumbe akitoka mashariki akiwa na muhuri wa Mungu na anataka kupiga muhuri kwenye vipaji vya nyuso za watu wa Mungu. Ningekuuliza, umeandaa paji? Ndugu zangu mnaonifuatilia kwenye Tubuni na Kuiamini Injili TV, kama kuna wakati, na nyinyi ambao mko hapa, kama kuna wakati ni wa kutafuta kupigwa muhuri, ni huu. Ni wakati wa kumake decision. Either ninafia katika Mungu au ninakufa katika uovu. Saa hii 2024 huu mwaka huu, na huenda mbivu na mbichi zikaonekana huu mwaka huu. Mimi hata siwaogopeshi, isipokuwa nawaambia ni nini ambacho kinakuja. Sio kizuri kwa wale ambao hawamchi Mungu. Hakuna amani kwa wabaya, Biblia imesema hivyo. Kuna amani tu nyingi na tele ambao kwa wale wanaomcha nani?
Bwana
Wanaomcha Mungu. Msomee msomaji, tuendelee. Malaika anakuja kutoka mashariki na ana muhuri wa Mungu aliye hai.
akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari.
Kuna malaika wanne waliokuwa wameshikilia nchi na bahari. Yeye ni watano, anatokea mashariki. Anawapigia kelele wale malaika wengine wakisemaje?
Waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi
Naam. Naam. Msiizuru nchi wala bahari wala miti
wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
hata tutakapokuwa tumekwisha kuwatia muhuri wa Mungu wale ambao ni watumishi wa Mungu kweli kweli, na tutapiga muhuri huo katika nyuso zao, katika vipaji vya nyuso zao hapa, si ndio wapendwa?
Naam.
Asante. Hebu malizia nne. Malizia nne msomaji.
Anaendelea nne, anasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
Nikasikia waliopigwa muhuri katika kabila zote za Israeli 12 ni wale 144,000. Wapendwa, huu ni mwito kwako unayenifuatilia online, unayenisikia hapa, nakwambia huu ni mwito kwa ajili ya kuingia katika wale 144,000. Na hiki kitu wapendwa, tuki take it serious. Kweni serious. Kweni serious. Hatuko serious wapendwa, siko serious. Ninaona bado kuna vitu nahitaji kufanya. Ninaona bado kuna vitu nahitaji kufanya. Ninafananisha na mtu ambaye hayuko serious. Ni sawa na mtu ambaye dakika 90 za michezo wa mpira wa miguu zinaenda kuisha na anahitaji ushindi, halafu akaanza kucheza vitu ambavyo havieleweki uwanjani. Sisi hatuna uwanja wa kipagani huo, na si zungumzii mpira mimi. Nimetolea mifano. Usije ukaenda kucheza mpira ukasema nimeagiza. No.
Ni kinyume cha Biblia, ni kinyume cha maagizo ya Mungu. Hawa watu ni wito kwa ajili ya kuingia katika wale 144,000. Ni wito wa kuhubiri ujumbe wa kweli wa leo.
Amina.
Sabato iliyopita hapa nilikuwa na somo linasema simama langoni. Na nashukuru hata aliyetoka kusema, ametoka kutoa somo hapa wapendwa, amesema jitahidi hata angalau nyumba mbili kwa siku unakuwa umetembelea. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Watu wa Mungu wako gizani wapendwa, wako ndugu zetu hawajui kweli na wanazihitaji kweli kweli. Mimi nahubiri kwa watu wananiambia tupe tena, tuongeze, tuambie tena. Wapendwa, lazima tuhubiri. Lazima tuhubiri. Ufunuo 14 aya yake ni ya 9. Kuna vitu ambavyo vinazuia watu wa Mungu wasipigwe muhuri. Sikiliza hicho kitu. 14:9 Ufunuo.
14 kitabu ni cha Ufunuo, ile aya ya 9, neno la Bwana linasema hivi: Na mwingine
Naam, msomaji. Kwa kweli kwanza ubarikiwe sana ise. Natamani ungekuwa tu nakaaga huku huku. Tungekuwa wengi. Tungekuwa Mahanaimu. Tungekuwa jeshi la Bwana, Mahanaimu. Nisomee sasa msomaji.
Na mwingine malaika watatu
Na mwingine malaika wangapi wapendwa?
Watatu Akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Watatu. Akawafuata mjumbe wa tatu. Ningesema messenger. Mjumbe wa tatu akawafuata, anasema kwa sauti kuu. Anasemaje?
Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake,
na akapokea chapa katika vipaji vya uso wake
au katika mkono wake,
au katika mkono wake,
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo.
Naam, ndio, ndio. Asante sana wapendwa. Hebu sikilizeni hiki kitu. Kuna vitu hapa vinazuia watu wasipigwe muhuri wa Mungu, maana ukipigwa muhuri wa Mungu unaingia katika uzima. Lakini Mungu anatangaza tena ole. Wapendwa, mnaifahamu ghadhabu ya Mungu? Nani anaweza kuniambia ghadhabu ya Mungu ni nini? Nianze kwanza huko, maana nikija alama ya mnyama na sanamu ya mnyama, maana hivi vitu wapendwa, Biblia inasema mtu awaye yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, huyo naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Maana yake ni nini wapendwa? Kama hatutapigwa muhuri wa Mungu, tutakunywa mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Tunacheza 2024. Lazima wapendwa, ukweli wa leo ujulikane. Tujitahidi, lazima tuitwe tuwe, lazima tuwe wanafunzi wa unabii, lazima tukeshe, tuombe, tutafakari hiki kitu. Na niwaambie wapendwa, kama tutakuwa gizani katika jambo hili, hatutaokolewa kabisa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana wapendwa. Mungu atusaidie sana. Huyo mtu atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa maji. Na kuna vitu viwili hapa vimetajwa ambavyo vinamzuia mtu asipokee muhuri wa Mungu kwenye kipaji cha uso wake. Moja, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama. Kesi ya kwanza ni kumsujudia. Kesi ya pili, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Tatu, sanamu na nini na chapa. Mbili, na kusujudu nini mnyama. Anasema vitu kama hivi vitamfanya mtu akunywe mvinyo wa ghadhabu ya Mungu uliotangazwa, umetengenezwa bila kuchanganywa na maji. Kusujudia, kupokea chapa, kupokea sanamu yake, vitu vitatu vinazuia kabisa mtu wa Mungu asipokee muhuri. Tafuta kupigwa muhuri wa Mungu leo mpendwa, tafuta kupigwa muhuri wa Mungu.
Tafuta kupigwa muhuri wa Mungu. Tafuta kupigwa muhuri wa Mungu. Ufunuo 14 anzia 1.
14 aya ya kwanza, kitabu cha Ufunuo inasema hivi.
Inasemaje msomaji?
Kisha nikaona natazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Ndio. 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 Ngoja kidogo. Wale 144,000 eti wamefanya nini? Wana jina la Baba, wana jina la nani?
Na mwana wake
Katika vipaji vya nyuso nini?
Zao.
Bwana. Ili kupigwa muhuri ni kuwa na jina la Baba, jina la mwana wa Mungu katika kipaji cha uso wake. Jina ni tabia. Wapendwa, jina ni tabia. Na ndio maana Yakobo neno Yakobo katika Biblia ni muongo. Na ili aondokane na uongo aliitwa Israeli. Kumaanisha kwamba wewe ni mshindi. Na sisi tunaitwa Israeli ya kiroho. Tafadhali sana niwaombe kitu kimoja, tujitahidi tuwe Israeli kweli kweli. Nijitahidi, ujitahidi mpendwa, uwe Israeli kweli kweli. Wana jina la Baba, wana jina la Mwana katika vipaji vya nyuso, wana tabia ya Baba, wana tabia ya Mwana. Kutoka 34 aya yake ya 16. Twende hapo mpendwa, nikuonyeshe tabia ya Baba. Tabia ya Baba. 34:16 Kutoka.
34:16, kitabu ni cha Kutoka.
Naam msomaji. Msomaji. 34:6.
34:6.
34:6 msomaji. Baba tusaidie.
Amina.
Soma na sisi.
34 Aya yake ni ya 6.
6.
Neno la Bwana linasema hivi.
Naam msomaji.
Linasema, Bwana akapita mbele yake.
Mungu akapita mbele yake
akatangaza.
Sikilizeni wapendwa, tangazo la Mungu, tabia ya Mungu. Soma.
Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa rehema,
Bwana, Bwana, ni mwingi wa rehema, tabia ya Mungu, ni mwenye fadhili,
mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira,
sio mwepesi wa hasira,
mwingi wa rehema na kweli,
ni mwingi wa rehema na kweli.
7.
7.
Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
anawaonea huruma watu elfu elfu,
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi,
anasamehe uovu, makosa na dhambi,
wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe.
Kitu kimoja ambacho hapendi, pamoja na kwamba ni mwenye rehema, si mwepesi wa hasira, mwingi wa fadhili, na bado anasema mtu mwovu mbele zake hatahesabiwa kuwa hana hatia.
Mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao, na wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
naam, ndio, na cha Wapendwa, hata kizazi cha ngapi?
Cha tatu cha nne.
na Mungu hajawahi kuongeza kikawa kizazi cha tano. Nawaambia ukweli nyinyi wa Adventista wa Sabato. Nawaambia ukweli nyinyi wa Adventista wa Sabato, najiambia ukweli mimi mwa Adventista Msabato. Mungu anisaidie. Mungu alishaishiaga vizazi vinne tu. Hukumu yake inafuata. Kutoka 20 aya yake ni ya kwanza. Mungu akasema haya maneno haya yote, akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila nani?
Ila mimi.
Ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza, tabia ya Mungu. Aya ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Sikiliza hii sentensi. Nawapatiliza maovu ya nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha ngapi?
Cha wanichukiao.
Cha wanichukiao. Mungu anaishia kizazi cha ngapi?
Cha nne.
Nauliza hiki kizazi cha nne cha kwetu kinaisha lini?
2024.
2024. Huu mwaka na kuhakikishia watu wa Mungu, cha kwanza tujiandae kwa ajili ya mateso. Huu Mwaka huu. Kama kuna miaka ni mwanzo wa shida ni huu. Maana kizazi hiki cha nne rehema zake zinakoma. Na huenda, mimi sijui ni lini, lakini huenda na milango ya rehema mingine itafungwa kwa baadhi ya watu. Rehema za Mungu zinaenda kukoma. Unajua tumewaacha watu huenda wasielewe kwa nini tumekipata wapi hiki kipindi cha vizazi vinne. Naomba tafadhali, kama kuna mtu hajui kinaanzia wapi kinaishia wapi, nyosha mkono haraka. Aha. Nafurahi kwa sababu wote tunaelewa. Kinaishia 2000 na ngapi? 24.
24.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa sababu tunafahamu. Lakini ninasikitika huenda kesho na kesho kutwa tusiwe kama hivi tunavyofahamu. Kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Lakini anasema na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika. Kuna kirehema kidogo huenda kikaendelea. Anarudia katika amri ya pili. Amri 10 zote. Ya tatu, usihitaje vile jina la Bwana Mungu wako. Ya nne, kumbuka siku ya Sabato. Saa hii unajua ulimwengu wa leo ukizungumzia Sabato, kesi ya kwanza, mmeanza usabato wenu. Mmeanza usabato wenu. Nisikilizeni na ninakusihi tena. Wacha waseme tumeanza usabato wetu na watukatae, lakini huenda kuna siku watatuelewa. Ni amri. Na kwa dunia hii tunayoenda, tunaenda kuamua moja, aidha utunze ibada ya Jumapili, aidha utunze sabato ya Mungu. Ujumbe wa malaika watatu, wapendwa, mimi nisiwafiche, hauna mambo mengi, una kitu hiki kiwili. Moja, tunza Jumapili. Mbili, tunza sabato. Full stop. Na anasema ukitunza Jumapili unakunywa kwenye mvinyo wa ghadhabu uliotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Na mvinyo wa ghadhabu ya Mungu anamaanisha mapigo saba. Ufunuo 16. Hiyo ndio iko pale. Na mimi sizungumzii mapigo saba leo. Sizungumzii. Msomaji, tumesoma Ufunuo 14 1 mpaka 5, si ndio?
Naam.
Na tukawasoma Ufunuo 19.
Bado
Aha. Basi tutafika huko. Naomba tuende, tumefikia fungu la ngapi? Aya ngapi?
tuliishia tu fungu la kwanza.
Tuendelee sasa.
Fungu la pili.
Nami? Naam, naam.
Ufunuo 14 ile aya ya pili, neno la Bwana linasema, nami nikasikia sauti kutoka mbinguni
Twende tusome. Nikasikia sauti kutoka mbinguni.
kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu.
Ndiyo.
Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi
Ndiyo. Ndiyo. Na kuimba wimbo mbele ya kiti cha enzi. Tuendelee msomaji.
na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi.
Ndiyo. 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 Kumbe wale 144,000 wamefanya nini?
Wamenunuliwa
Ndio nikamwambia kuna wito wa kuingia katika 144 nini?
elfu.
Aya 5. Soma aya 4 na ya 5.
Aya 4 anasema,
Wana sifa gani hawa? Siende vizuri.
aya 4, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake,
Ndio. Hawa sifa zao hawajatiwa unajisi na makanisa.
kwa maana hao ni bikira.
Kwanza ni bikira safi.
Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila endako.
Wana sifa nyingine moja nzuri sana, huwa wanamfata mwana kondoo wa Mungu kila aendako. Yaani wao ni kama bendera kwa Yesu, ni kama bendera kwa upepo. Yaani upepo ukielekea hivi, Yesu akienda huku, wao wanaelekea.
Upepo ukirudi hivi, wao wanaelekea. Nitazungumzia hii kumfuata kila endako. Twende soma ya 5.
Naendelea aya ya 4.
Aya 4 tusoma msomaji.
Naam, aya ya 5. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa
Ndio. Ehe. Kule kwenye Petro wa kwanza 2:21 tulisema yeye hakutenda nini? Dhambi.
dhambi
Wala hila ikuonekana wapi?
kinywani mwake,
Na hawa wanaomfuata mwana kondoo kila endako, na wenyewe hawana nini?
hawana uongo.
Hawana uongo, hawana mawaa. Watakuwa na picha, watakuwa na tabia ya Yesu katika nyuso zao, katika tabia zao. Wakimwangalia atasema kutembea kwako ni kama Yesu, kama ilivyokuwa kwa Petro. Wapendwa, kama ilivyokuwa kwa Petro. Hawajatiwa unajisi na wanawake, humfuata mwana kondoo kila endako. Na vizuri sana hawa watu, sifa nyingine, wanahubiri kinyume cha mnyama. Sanamu yake kinyume nao, chapa yake kinyume nacho. Saa hii dunia inaungana katika makanisa yake, na hiyo ndio sanamu ya mnyama, watu hawajui. Nakuta tu ukienda mashuleni saa hizi utakuta vikampuni kampuni huima, sijui nini nini, TYCS, sijui nini nini na nini nini. Hizo shida zote ziko pale. Muungano wa dini ni sanamu ya mnyama. Lakini hebu fikiria, ukienda ukamwambia hivyo mtu atakuelewa kweli? Saa hii ni lazima ukae naye. Wapendwa, ni kitu kibaya sana kujiunga katika makanisa. Unaweza usielewe leo. Alama ya mnyama ni nini? Naomba nisome kitabu hiki hapa. Matukio ya siku za mwisho. Matukio ya siku za mwisho. Matukio ya siku za mwisho. Na naomba Mungu anisaidie niweze kufika kwenye hiki kitu. Maana huenda nisielewe ni ukurasa wa ngapi. Amina, nimefika. Mungu amenijalia. Nimefungua. Ni sura ambayo inasema, ni sura ile matukio ya siku za mwisho, Last Day Event, sura ya 14. Kichwa kidogo kinachosema maana ya muhuri wa Mungu. Tuone kidogo. Mara tu baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, sio muhuri au alama yoyote iwezayo kuonekana kwa macho. Ndio mtu anaweza akajikuta ameandikwa 666. Unajua kuna watu wanajua hivyo. Jumapili na wachungaji wenu nyie, Mungu awasaidie sana tuweze kuelewa hiki kitu. Sio muda wa kufuata mchungaji wako anasema nini. Ibada ya Jumapili na waamini wake hawajui hivi vitu. Hawajui hivi vitu. Nawaambia ukweli. Lazima tuwaambie. Ndio maana mtumishi akasema twendeni hata kila nyumba, waambie bwana kuna alama ya mnyama. Ila wanasoma hiki kitabu cha Ufunuo ila hawaelewi kwamba alama ya mnyama yenyewe wako bado tu haijapitishwa kisheria, ila wameshaikalia tayari. Ndugu zetu wale kuwatafuta wasioweza. Wimbo namba 100 mtaimba kwa wakati wenu. Iko hivyo. Anasema sio muhuri au alama yote inayoweza kuonekana kwa macho nini, bali ni kutulia katika ukweli kiakili na kiroho, kiasi cha kutoweza kuyumbishwa. Wapendwa, saa hii ni wakati ambao tulikuwa tuuchukue ukweli tukumbatie hivi. Yaani mtu unakumbatia hivi ni sawa sawa na watoto wanaogombania ubwabwa. Kile kinachokula sana kinaenda kunakaa kabisa kwa hivi, kinakaa hivi. Kumbatia kabisa, weka hivi ukweli kiasi cha kwamba mtu asiweze kufanya nini? Kukiondoa. Mungu saidia. Kumbatia ukweli, ukishaukumbatia kwanza upokee kutoka kwa Yesu, ukumbatie vizuri, go to tell the world. Lazima neno kaambie nini? Ulimwengu, waambie ulimwengu. Mwambie ulimwengu.
Na ukishawaambia ulimwengu, nisikilize vizuri, usisubiri matokeo yake ni nini, mwachie Mungu. Kando na hapo utaweza. Najua kuna watu wa Mungu wanapata shida sana kule waliko kutokana na kazi wanayoifanya ya Mungu, wanapitia mateso ya kutosha. Na huenda usipokuwa makini, kama ulikuwa mnene, unaweza kuwa umebaki mwembamba kama mimi. Sasa sisi wembamba hatujulikani, tuna mawazo au hatuna, tuko hivyo hivyo. Wanapata misongo kwa ajili ya changamoto. Nikwambie mpendwa, rudi kwa baba yako popote pale ulipopiga magoti, mwambie Baba, niokoe katika hili, nisaidie, ni useme ukweli na matokeo unajua wewe. Utamwachia tu Mungu, utajua mwenyewe utasema nini. Sikilizeni, lazima utafute kupigwa muhuri wa Mungu, kutulia, kuwa na tabia ya Yesu, tukiwa tumetulia kwenye ukweli kiasi kwamba hatuwezi kuondoshwa. Sikiliza vizuri. Inaendelea kusema, muhuri wa Mungu aliye hai unawekwa juu ya wale ambao wanaitunza sabato ya Bwana kwa uangalifu mkubwa. Mungu tusaidie. Watunza sabato wanaweke muhuri wa Mungu kabisa. Tafuta kupigwa muhuri wa Mungu. Nitafute kupigwa muhuri wa Mungu. Wapendwa, acha niangalie muda. Sikilizeni vizuri. Naomba niseme kitu kimoja, nilikisema jana ila naomba nirudie kidogo. Unajua wapendwa, mifumo yote imeshatukataa. Mifumo ambayo ilikuwa inatetea Waadventista wa Sabato, mifumo mingi duniani imeshafanya nini? Imesha collapse. Mifumo yote duniani. Mfumo ambao utabaki imara haubadiliki kama ngozi ya mkushi. Kama nini? Kama ngozi ya nani? Ya mweusi mkushi. Mfumo wa Romani. Ule lazima malaika wa pili ndo anakuja kuutangazia umeanguka Babeli. Lakini utaendelea. Makanisa yote ya Jumapili yatajiunga, yataenda kuomba nguvu serikalini, yatarudi kumpa nguvu Roma, upapa. Unajua sababu hatuelewi hiki kitu. Ngoja niwasaidie kitu kimoja na nichukue haya mawazo yangu. Sikiliza vizuri. Hata hatuelewi ni mawakala gani ambao wanaenda kututesa, hatujui. Hatujui mawakala wanaweza kwenda kusababisha hizi tabu hizi zinazokuja. Hatujui. Ila wote watarudi kumpa nguvu mama yao, kanisa la Romani. Wote. Wote, okota okota, kusanya, njoni watoto wangu, njoni. Na hakuna binti anayeweza kumsahau mamaye. Linaitwa Ufunuo 17, linasema ni mama wa makahaba. Ufunuo 17:9 anasema hapo linapokaa ndio penye akili, ana mtu anaweza kuelewa. Linakaa kwenye milima saba. Chukua simu yako ya Google, mnayenisikiliza, andika mji wenye milima saba, mji wenye milima saba. Google. Ni Roma. Utaona ni Roma. A city with seven hills. Jaribu ku Google utaona. Nimekaa pale, soma Ufunuo 17:1 mpaka 9. Roma. Roma. Roma ndiyo iliyoua manabii, ndiyo iliyoua baba zetu kwa imani. Na nawaambia ukweli wapendwa, hicho kitu kinaenda kujirudia muda sio mrefu hivi sasa. Wote watakao kuwa waaminifu kwa Mungu, watakaopinga mipango ya COP28, watakaopinga hila zote za shetani, tunaingia kwenye kukinywea. Waingereza wanaitwa to drink the bitter cup. Unakunywa kwenye kikombe kichungu, unaenda kukinywea. Na Yesu alisema vizuri sana, anasema kikombe mtakachokinywea, ndicho ninachokinywea mtakinywea, na ubatizo mtakaobatizwa mtabatizwa. Kama unataka kwenda mbinguni awamu hii, ukubali mwili ni wao, Roho ni ya Mungu. Yaani kubali tu hivi, mwili ni wao, roho ni ya nani? Niko na siri zinayofuata, mnaonisikiliza nifuatilieni. Kuna siri zinayofuata inasema njia yenye damu, au nasema naona damu njiani. Hiyo series yenyewe popote pale nitaifanya. Mungu anisaidie sana, na naomba hiki kitu. Wapendwa, ni nini kitatujulisha? Kutoka 1:7. Twende pale. Kutoka 1:7. Ni lazima tutoke tena kwenye mifumo yote inaenda kukolapti. Oho.
Toka kitabu cha Kutoka 1:7.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, na wana wa Israeli
Wana wa Israeli wakiwa Misri
walikuwa na uzazi sana
walikuwa wanazaa sana
na kuongezeka mno
na wakaongezeka sana
na kuzidi kuwa wengi,
na kuzidi kuwa wengi,
nao wakaendelea na kuongezeka nguvu,
wakaendelea wakaongezeka nguvu.
na ile nchi ilikuwa imejawa na wao
Subiri kidogo. Nchi ya Misri yote wakajaa Waisraeli.
Waisraeli.
Subiri kidogo. Ni kitu lazima kitujulishe pia. Naomba nikirudie kwa faida ya wale ambao hawakufungua Sabato jana. Wapendwa, Misri inawakilisha nini? Ni nchi ya utumwa. Tumesoma Kutoka 21. Mungu akapita akasema maneno hayo. Mungu akasema haya maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya utumwa. Wapi? Misri, nchi ya utumwa. Israeli ya leo iko na utumwa gani? Kutoka katika dhambi, kutoka duniani. Wapenzi, 2 Waraka wa kwanza wana 2:15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo.
Mtu akipenda dunia.
Na mtu akiipenda dunia, kumpenda Bwana kumo ndani ya utumwani duniani. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri ni safari ya watu wa Mungu kutoka duniani kwenda mbinguni. Hawa nao wanatoka Misri kwenda Kanaani. Dalili iliyokuwa inaonyesha ni hii hapa. Wana wa Israeli waliongezeka katika nchi ya Misri. Nchi yote ikajawa na wao. Leo kanisa la Waadventista wa Sabato how many are you? Po wengi. Na tunajivunia kuna wengine walishabatizwa tu wakaondoka, kweli wanaijua bado ni wengi. Acha tu na walioko kwenye vitabu vya ushirika, kuna waliofutwa wakiwa wanaujua ukweli. Ni wengi, nchi imeshajawa na wao. Aya ya 8, msomaji, twende hapo.
Aya 8, neno la Bwana linasema,
Nini kinaenda kutokea?
basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri,
2024, 2025 kuendelea juu, kuna mfalme anayeenda kuibuka duniani
asiyemjua Yusufu.
ambaye hakumjua Yusufu kule Misri. Mifumo inaenda kuanzishwa, mifumo ambayo haimjui Yusufu. Unajua dunia ilikuwa imebarikiwa sana na Wasabato. Wasabato walikuwa wanafundisha dunia, wanaionya dunia, wanaifundisha afya. Ujumbe wa afya umetokea kwa Wasabato. Ujumbe wa afya. Sabato alikuwa ni mtu wa afya sana. Sabato ya kweli imetoka. Somaji.
Naam.
Some aya 9.
Aya 9 anasema hivi, akawaambia watu wake,
Akawaambia watu wake,
angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi,
huyu ni Farao asiyemjua Yusufu. Akawaambia, akaiambia dunia, akaiambia Misri, watu wote wa Misri, serikali ya Misri, Farao asiyemjua Yusufu ataziambia serikali zote za dunia nini?
tena wana nguvu kuliko sisi.
Unajua lipapa litakuja liseme, hawa Sabato hawa ni wengi, wana nguvu kuzidi sisi.
10. Haya, na tuwatendee kwa akili,
Haya, tuwatendee kwa akili.
wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Halafu unaona, tuwatendee kwa akili. Serikali Inapanga mikakati dhidi ya kanisa la Mungu. Farao anapanga kabisa, tuwafanyeje hawa Waisraeli, hawa kanisa la Mungu, tuwafanyie nini? Anaambia wale, tuwatendee kwa akili. Na wakati anasema hivyo ni kitabu cha Kutoka, sio Mwanzo. Wapendwa, muelewe. Yusufu ameshakufa. Ni kitabu cha Kutoka, maanake safari inakaribia kuanza kwenda mbinguni. Yesu anakaribia kuja kuwachukua. Maana Musa alifika kule Kutoka 3, Kutoka 3, Kutoka 1, karibu sana na ujio. Karibu sana na ujio. Anaanza kupanga mikakati dhidi ya hawa watu wa Mungu. Na niwaambie, awamu hii atajulikana offshoot wa kweli ni nani kwenye SDA. Mimi nawaambia ukweli. Wale mapapa ambao leo wanaitwa wachungaji, mapadri, maparoko yale yamejaa unafiki, yamevuia watu wa Mungu. Tokeni kwake enyi watu wangu. Sishiriki dhambi zao. Mchungaji wa SDA unayenisikiliza, nina ujumbe kidogo na wewe, tafadhali naomba unisikilize vizuri. Jiangalie. Wewe usipokuwa makini, utakuwa ni Kaini, unaenda kumuua ndugu yako Habili. Jiangalie. Nijiangalie. Atajulikana offshoot wa kweli ni nani? Yaani atajulikana aliyetoka kanisani ni nani awamu hii. Atajulikana tu. Oh, wamejitenga. Oh, waasi. Oh, majina yote mnayojua. Sawa. Atajulikana aliyejitenga ni nani awamu hii. Wapendwa, naenda kusoma sura ya mwisho na niwaambie hawa watu wanamfuata mwana kondoo kwa namna gani. Watakaohubiri kinyume na mnyama. Oh. Sikiliza vizuri. Mathayo 24 aya ya kwanza. Na hii sura mkasome hata wewe kwa wakati wako. Wewe kaa tu asubuhi mpaka jioni, tafakari hiki kitu. 24 aya ya kwanza, naishia hapo.
Kitabu cha Mathayo 24.
Naam.
Ile aya ya kwanza. 24 aya ya kwanza, neno la Bwana linasema hivi.
Ehe.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni.
Ngoja kidogo. Ati Yesu akaenda wapi?
Akaenda zake akatoka hekaluni.
Yesu ametoka wapi?
Hekaluni.
Sikiliza vizuri. Hii Mathayo 24 usitafakari unavyojua wewe. Yesu akatoka hekaluni. Halafu wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha nini?
Majengo ya hekalu.
Yesu ametoka hekaluni. Na unajua mbinguni kuna hekalu eh? Si kuna hekalu mbinguni? Aha, twende taratibu sasa. Yesu alipotoka duniani aliingia hekalu gani? La mbinguni, si ndio?
Ndio.
Chumba gani?
Chumba cha kwanza.
Chumba cha kwanza. Sasa Mathayo 24 anasema akatoka hekaluni. Maana yake chumba cha ngapi?
Cha kwanza.
Akaingia chumba cha ngapi?
Cha pili.
Aha, ngoja kidogo. Akatoka hekaluni, atoke tu hekaluni. Akatoka hekaluni, halafu alipotoka hekaluni wanafunzi wake wakamwendea. Wanafunzi wake ni akina nani?
Wale 12.
Wale 12 wa zamani. Leo
wale masalia wa kweli.
Wanafunzi Seventh Day Adventist wakamwendea, wakamwonyesha majengo ya hekalu. Akamwambia, unajua sisi Magomeni tumejenga jengo kubwa namna hii. Unajua sisi Temeke tumejenga jengo kubwa namna hii. Na kwa akili za watu majengo yanaongeza upako. Kwa wakajenga, wakaanza kumuonyesha majengo ya hekalu. Sisi tunaweza, Mungu anatujalia, tunaweza, tunajenga nyumba yake vizuri. Soma ya pili.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Mnaona hayo majengo yenu?
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo Itabomoshwa.
Amini nawaambieni, Kwa lugha nyingine wanasema mnanipa kazi tu ya kuja kuyabomoa nikija. Piga msingi kabisa. Aya 3. Sikia vizuri.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni.
Ngoja. Unajua mbinguni pia ni mlimani? Hivi mnanielewa ninachokisema? Unajua mbinguni ni kupanda juu? Ni mlimani. Alipoketi kwenye patakatifu pa patakatifu. Kuketi maana yake ni nini? Ni kufanya. Semeni basi. Kuketi Yesu kunifanya nini? Ukisikia ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anafanya nini maana yake? Anafanya upatanisho. Ndio maana ya kuketi. Ila akisimama maana yake nini? Mlango wa rehema unafungwa. Saizi Yesu akaketi patakatifu patakatifu, akaketi. Alipoketi patakatifu patakatifu, bado wanafunzi wake mwaka 1844 wakamwendea, wakamwambiaje? Tuambie. Hebu soma hilo andiko.
3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Ndio. Ndio.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Wakaanza kuuliza. Asante sana. Wakaanza kuuliza, hivi ni nini dalili ya kuja kwako Yesu? Tangu mwaka 1844 Waadventista wa Sabato wanauliza, Bwana wangu anakuja lini? Bwana wangu anakuja lini? Lini mwisho wa dunia? Bwana anakuja lini? Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, anakuja lini? Seventh Day Adventist wakaanza kuuliza. Japo hapa wanawakilishwa na wanafunzi. Bwana anakuja lini? Bwana anakuja 1900. Bwana anakuja lini? 2001. Bwana anakuja lini? 2008. Bwana anakuja lini? 2017. Bwana anakuja lini? 2024. Wanafunzi wanauliza, Bwana anakuja lini? Yesu anasema sikiliza vizuri, hebu twende aya ya 3. Jibu la Yesu.
Aya 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Nini? Angalieni, kuna waongo wengi SDA. Mtu asiwadanganye. Naam.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo,
Nini? Mimi ni pasta kabisa wa Mungu. Maana watatokea makristo hao wa namna hiyo. Soma.
nao watadanganya wengi.
Na watadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Sasa nisikilizeni sasa. Kama kuna sehemu naenda kuishia ni hapa. Nisikilize vizuri, point yangu iko wapi unielewe. Anasema wanafunzi wanaambiwa mtasikia habari na tetesi za vita. Mtasikia. Maana yake ni tetesi, sio uhalisia. Ni nini?
Tetesi.
Wanaweza kusikia tetesi, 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 tetesi. Bwana, unajua China anataka kupigana. Korea Kaskazini anataka kupigana. Sijui Marekani anataka kupigana. Urusi anataka kupigana. Wanasikia sikia tetesi za vita. Hawana ufahamu. Nini kikaendelea?
Angalieni msitishwe,
Hayo msiogope.
maana hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado.
Lakini hapa anasema bado kidogo. Muda bado kidogo. Soma aya 6.
6. Ndio hiyo niliyosoma.
Aya 7.
7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Sasa hapa tena natuambia, si mlikuwa mnasikia tetesi za vita? Si mlikuwa mnasikia matetesi, habari. Sasa hivi sasa unaona taifa linaondoka kwenda kupigana nini?
na taifa, na ufalme kupigana na ufalme,
Halafu na ufalme unaenda kupigana nini?
na ufalme.
Russia na Ukraine, Israeli na nini?
Palestina na Irani.
Palestina. Safi.
Anaendelea nasema,
Hapa sasa mnaona. Endelea kusoma.
kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kutakuwa na njaa, iwe ya kiroho iwe ya kimwili, hiyo ni njaa. Na matetemeko mahali mahali. Kama kuna matetemeko ni hizi siku. Ukisikia king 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 king, useme Yesu amekaribia.
Maradhi, hofu, hutuhubiri ya kuwa Yesu anakuja. Endelea kusoma.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Hapo ukiona hayo, njaa, vita, Russia na Ukraine, Palestina na Israeli, anakwambia hapo ni mwanamke ameanza kupata uchungu. Wanawake mlioko hapa, wanawake, mkiamua mtuambie ukweli, uchungu ukiwashika, ile mwanzo wa uchungu, sidhani kama zinaweza zikapita wiki 3. Sidhani kama zinaweza kupita wiki 2. Wiki moja unasikiaga tu uchungu. Hapana. Hata siku 2 naweza nikasema ni ngumu, maana sina uzoefu sana, lakini wakina mama wanaweza kutuelewa. Hata siku 2 zinaweza kuwa ni nyingi sana. Mwanamke tu akisikia uchungu, najua hapa ni mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu. Na baada ya hayo, Mungu wangu. Si mnaona sasa hizi Palestina, Israel, sijui Russia, Ukraine. Baada ya hicho kitu 2024, maana hayo yalitokea 2023 na huko kurudi nyuma. Baada ya hayo 2024 ni nini kitatokea? Sikiliza vizuri. Endelea kusoma.
Fungu la 9. Wakati huo watawasaliti ninyi.
Sasa jipange. Kinachoenda kufuata ni nini? Ni kusalitiwa ninyi kwa ninyi.
Mpate dhiki.
Mpate dhiki.
Nao watawaua.
Ati?
Nao watawaua. Nao watawaua. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa jina langu.
Unaona? Hicho ndio kinachofuata. Hicho ndicho kinachofuata. Wapendwa, ni wakati wa kuamua. Njia yenye damu inaanza. Hicho ndio kinafuata. Mungu awabariki. Jiandae, Yesu anakuja. Wapendwa, Yesu anafanya nini? Anakuja. Biblia inasema Wafunuo 2:10, usiogope mambo atakayofanya nini?
Atakayokupata.
Usiogope. Cha msingi ni kutengeneza uzoefu binafsi, mimi na Mungu, wewe na Mungu. Hapo ndipo tumefikia. Yaani hapo ndiko tunafikia. Na Yesu ukisoma kwenye Tumaini la Vizazi Vyote kwenye hizi dalili anasema wanaoziona hizo dalili. Yesu anasonta kidole akisema kizazi hiki hakipiti. Kasome Desire of Ages. Anapozungumzia hizi dalili za anasema yani ukiziona hizo dalili pa anakuambia hiki kizazi hakipiti. Lazima yote yatimie. Oh, ni mapema kiasi gani wapendwa tumekaribia. Oh, ni mapema kiasi gani tumekaribia kwa Baba yetu mbinguni. Mungu anisaidie mimi, Mungu akusaidie wewe uweze kusimama katika imani. Niweze kusimama katika imani, sio ni yumbe yumbe, nisimame katika imani. Muda umeisha wapendwa. Mungu awabariki sana kupitia jina la Bwana Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante sana kwa wema wako na ulinzi wako. Asante hata kwa afya na uzima na uhai. Asante kwa neno lako ambalo umetupatia. Baba yetu, nisaidie hata mimi wa kwanza, nisije nikawa wa kuhubiri wengine afu mimi nikakataliwa. Nisaidie Baba, nishike mkono katika majaribu yote. Baba, naomba ukaniokoe kwa jina la Yesu. Naomba Baba ukanishike mkono, lakini pia hata yule anayesikia akijiandaa kwa ajili ya haya mambo, Baba yetu tunakusihi, msaidie kila mmoja wetu. Yeyote anayeliitia jina lako, hata anapokutana na mashutumu, ziki, tabu na kila namna ya nguvu za yule mwovu Ibilisi na majeshi yake, lengo lako ni kwa sababu unataka kututakasa Baba yetu. Tutakase hata katika hayo, lakini tusaidie kuweza kuvumilia, maana tumeomba kwa imani kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.
Amina.